Kitabu tulichosoma hiki cha Ufunuo, haleluya, anasema heri wafu wafao katika Bwana wakapumzike baada ya taabu zao. Unajua kinyume cha heri ni ole. Kama kuna heri yao wanaokufa katika Kristo, kuna ole wao wanaokufa nje ya Kristo. Baada ya taabu za dunia hii, anasema kuna kupumzishwa. Baada ya taabu za dunia hii, wale walio na ole kuna mahali pao, na walio na heri kuna mahali Yesu anasema ninaenda kuandalia makao, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Akasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, la sivyo ningewaambia. Yesu ameandaa makao miaka 2000 iliyopita kwa wale walio tayari, waliooshwa kwa damu ya mwana-kondoo, waliokubali kuikana dunia, waliokubali kunyenyekea na kutii na kusema niko tayari Bwana kuyafuata maagizo yako. Heri wafu wafao katika Bwana. Ole wao tunaotembea tunajiona tuko salama, lakini hatuko salama. Kwa nini? Maisha yetu tunayoyaishi yako kinyume na Mungu anavyotaka tuishi. Maisha yako unayoishi kwenye familia yako, ukiyapima namna hii, wewe na jirani yako, wewe na baba na mama na mzazi na jirani na mfanyakazi mwenzako, ukijipima unajiuliza, hivi nikianguka jibu langu ni nini? Kuna heri au kuna ole? Tutengeneze maisha yetu tungali mapema. Tutafute kuwa